Beki wa Singida Big Stars Pascal Wawa ameweka wazi kuwa mmoja kati ya washambuliaji ambao anawaona wana kitu kikubwa kwenye ligi kuu bara ni Fiston Mayele anayecheza katika kikosi cha Young Africans. Wawa amesema Mayele ni mshambuliaji ambaye kama beki unapokutana naye inabidi utumie akili kubwa kukabiliana naye kwa sababu amekamilika anapokuwa ndani ya uwanja akiitetea timu yake. Wawa akiongea na Mwanaspoti anasema kwamba Mayele ni mchezaji mwenye nguvu, spidi na analijua sana goli, kwa hiyo kwa kukabiliana naye lazima uwe na kitu cha ziada. Ni mchezaji mzuri sana kwa washambuliaji ambao wapo kwenye ligi hapa. Namuombea kwa Mungu aendelee kufanya vizuri, atoke pale alipo na aende sehemu ambayo ataenda kupata pesa nyingi ili familia yake ikazidi kujivunia kuhusu yeye. Wawa alisema alishawahi kukutana na mchezaji huyo nje ya uwanja alipokwenda kumtembelea mchezaji mwenzake wa Singida Big Stars Francis Kazadi ambaye ni raia wa DRC Congo. Nilikutana naye nje ya uwanja, nilikuwa nyumbani kwa Kazadi, wakati huo tulikuwa na mapumziko mafupi Dar es Salaam. Alinikuta pale, alikuja, kulikuwa na wenzake wengine. Ni mchezaji ambaye ana utu sana, mchangamfu na tulipiga stori kama vile tunafahamiana kwa hiyo hata nje ya uwanja ni mtu mzuri kwa sababu tulikuwa kama watu ambao tunafahamiana kwa muda mrefu. Wawa amejiunga na Singida Big Stars mwanzoni mwa msimu huu baada ya mkataba wake na Simba kumalizika. Na hata hivyo, pamoja na Wawa kusema hajawahi kukutana na Mayele uwanjani, kuna uwezekano mkubwa. Hata hivyo, pamoja na Wawa kusema hajawahi kukutana na Mayele uwanjani, kuna uwezekano mkubwa wakakutana kwenye mchezo wa nusu fainali wa Azam Sports Federation Cup endapo Yanga wataichapa timu ile ya Geita Gold kwenye nusu fainali pamoja na robo fainali. Ili uendelee kuwa kwanza kupata video zetu, ni kukumbushe kushuka chini ya video hii na kugusa maandishi mekundu ambayo yameweza.